Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Maelfu ya vijana wa Gen Z sasa hivi wako kule jijini Nairobi kwenye kanisa la JCM. Kwa kweli watazamaji wangu, hawa vijana wa Gen Z wakiamua kufanya jambo lao, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwazuia. Ndani ya kanisa la JCM sasa hivi watazamaji wangu, limejaa mpaka kule nje. Hakuna hata nafasi ya mtu kukaa chini. Sasa hivi vijana wa Gen Z wako pale kuhakikisha kwamba wamehudhuria ile Thanksgiving ya Kaluma Boy, waendelee kumsaidia yeye pamoja na babake. Sasa hivi watazamaji wangu, kuna barabara ambazo zimeweza kufungwa pale jijini Nairobi kutokana na msongamano mkubwa wa hawa vijana wa Gen Z. Sio vijana wa Gen Z peke yake watazamaji wangu, kutoka pale kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok, pia hawa wengine ambao wanajiita Wanduthi Culture, watu wa bodaboda, pia na wao wamejitokeza siku ya leo kwenye lile kanisa la JCM, kanisa la Bishop Ben, ambapo wanaendelea kufanya ibada ya siku ya leo. Yaani watazamaji wangu, muungano na umoja wa hawa vijana wa Gen Z umekuwa tishio kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba hawa vijana siku ya leo wangejitokeza kwa maelfu. Yaani bila kujua unaweza ukadhani ya kwamba hawa vijana wa Gen Z wamekuja maandamano, kwa sababu vile ambavyo wamevalia siku ya leo ndivyo tu wamekuwa wakivalia wakati wanaingia kwenye maandamano, wakitaka uongozi mzuri na wakipinga utawala mbaya ambao unashuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hawa vijana wa Gen Z wameanza kufanya mambo yao kivyao bila kushirikisha serikali, bila kushirikisha wanasiasa. Leo wako pale wanataka kutoa michango yao, wanataka kusaidia mwenzao na kuhakikisha kwamba hakuna ambaye atabaki nyuma bila kusaidiwa. Ni jambo ambalo wamelianzisha watazamaji wangu la kusaidia wenzao, na watakuwa wanalifanya mara kwa mara. Wakimalizana na Kaluma Boy wataenda kwa mwingine wakamsaidie, kwa sababu wamekuja kugundua ya kwamba hii serikali haiwajali, viongozi wamewapuuza, na kwa hivyo wao wenyewe wataungana. Na watazamaji wangu, ni hawa vijana wa Gen Z sasa hivi wanaendelea kujiandaa vile ambavyo watatengeneza hospitali yao, TikTok Gen Z Hospital. Wao wenyewe wanataka kujenga hospitali yao ambayo hakuna mambo ya kulipishwa chochote, hakuna mambo ya SHA, hakuna mambo za kuitisha pesa za matibabu. Yaani ni hospitali ambayo itakuwa free of charge, hospitali ambayo itajengwa na michango kutoka kwa hawa vijana wa Gen Z. Wakati vijana wa Gen Z wamefika pale kwenye kanisa la JCM siku ya leo, watazamaji wangu, kuna mambo ambayo yameanza kutendeka. Kwani serikali inaogopa aje hawa vijana wa Gen Z? Kabla sijaendelea kukufahamisha zaidi mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Watazamaji, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka pale kwenye kanisa la JCM uweze kujionea vile ambavyo maelfu ya vijana wa Gen Z wamemiminika pale. Inakadiriwa ya kwamba ni zaidi ya vijana wa Gen Z 10,000 wamekuja kwenye ibada kwenye kanisa la JCM. Hii ni ibada ya kihistoria watazamaji wangu ambayo imehudhuriwa pale kwenye kanisa la JCM siku ya leo na hawa vijana wa Gen Z ambao wamekuja kwenye ile Thanksgiving ya Kaluma Boy. Hebu jionee mtazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi pale ndani ya kanisa la JCM.
Nataka kuomba hivi. Nataka kuomba walio nje watulie, niseme hivi. To our network provider Safaricom. To our network provider Safaricom. Watu walio JCM ni watu wana adabu na ni watu wana mwelekeo. Tafadhali, kwa sababu tunataka saa hii, we want to raise money for this family.
Turejeshewe network so that we raise money for this family. Now listen. Sisi tuko na amani ya kutosha, si ni kweli? Haya, tafadhali hiyo pikipiki isiingie, izimwe. Tafadhali hiyo pikipiki isiingie na izimwe. Tafadhali. We are now into serious business. Izimwe. We don't want more distraction. We are now into serious business.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi kwenye kanisa la JCM. Kule barabarani vijana wa Gen Z wamefunga barabara, usafiri umelemazwa kwa sababu wao wako na sherehe yao ya siku ya leo kuelekea kule kwenye kanisa la JCM katika ile Thanksgiving ya Kaluma Boy. Yaani watazamaji wangu, hao vijana wa Gen Z, when they plan something they mean it. They mean business. Hakuna mambo ya kudanganyana. Na unaona vile ambavyo wamejitokeza kwa wingi. Wamejipanga tu kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok pamoja na Facebook. Lakini sana sana ni pale TikTok ndo wamekuwa wakipanga vile ambavyo watafanya haya mambo ya kumsaidia huyu Kaluma Boy pamoja na wengine ambao wanahitaji msaada. Hawa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, ni kupitia tu kwenye hii mitandao ya kijamii ya Facebook pamoja na TikTok waliingia pale mwaka wa 2024 kupinga ile finance bill ya mwaka wa 2024 2025. Kwa hivyo watazamaji wangu, ili vuguvugu la vijana wa Gen Z bado halijaisha. Hawa vijana wa Gen Z wako na umoja ambao hakuna mtu yoyote ama kiongozi yoyote ambaye anaweza kuja kuuvunja. Hawa vijana wa Gen Z hawana usaliti. Wanasema ya kwamba wao they are partyless, they are leaderless, na they are tribeless. Yaani wao hawana ukabila, hawataki kujua wewe ni wa kutoka wapi ndio waweze kukusaidia. As long as unahitaji msaada, wameanza hii mipango ya kuwasaidia vijana wao wengine wa Gen Z na familia zao ambazo zinapitia hali ngumu ya kimaisha kama hii ya huyu kijana Kaluma Boy pamoja na babake. Nimewaelezea kuhusiana na hospitali ya vijana wa Gen Z ambayo inataka kujengwa, na unaona siku ya leo Pastor Ben ametoa ambulance ya hospitali ambayo hata bado haijajengwa. So unaona watazamaji wangu, tayari hii hospitali kweli itajengwa kwa sababu tayari unaona kuna ambulance na kuna Wakenya wengine ambao wameanza kujitolea kutoa ardhi. Wakenya wengine vijana wa Gen Z wanasema wako na ujuzi, wengine ni madaktari, wengine ni nurses, watakuwa wanajitokeza kusaidia kujenga ile hospitali na hata kufanya kazi pale. Wengine wanasema watatoa michango, waharakishe kuweka mikakati vile ambavyo wataanza kutoa michango yao, hata kama ni 200, 300, chochote kile ambacho kijana wa Gen Z ako nacho. Sasa hivi wameamua kufanya maendeleo wao wenyewe. Hawataki kusaidiwa na hii serikali ya Kenya Kwanza, hawataki mambo ya afya ambayo hayataki kushughulikiwa na serikali. Yaani wao wanataka kumanage hii hospitali wao wenyewe, hawataki mambo ya wanasiasa. Na wanasiasa walisemekana ya kwamba wasidhubutu kwenda kule, na kama wataenda kule waende kuangaliwa kama akili zao ziko sawa. Yaani uhasama umezidi kabisa kati ya vijana wa Gen Z na hawa wanasiasa ambao kwa uongozini sasa hivi. Nitakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuona vile ambavyo vijana wa Gen Z wamejitokeza kwa maelfu kwenye ili kanisa la JCM, jambo ambalo halijawahi kushuhudiwa tangu William Samoei Ruto aingie uongozini. Hakuna kanisa ambalo liliwahi kuhudhuriwa na idadi kubwa ya vijana wa Gen Z kama ili la JCM la siku ya leo. Je, kwa maoni yako ya mtazamaji, unaona huu umoja wa vijana wa Gen Z ambao upo sasa hivi utadumu mpaka mwaka wa 2027, na haya mambo ambayo wameanza kuyapanga kuyafanya kama kujenga hospitali, unaona kweli yataweza kutimia wakiongozwa na vijana wengine wa Gen Z? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.